Yesu asiye na dini, yeye alichukua aibu zako, alichukua fedheha zako, alibeba familia yako. Lakini ni jambo moja tu ambalo ameniambia ya kwamba anakupenda jioni njema ya leo. Anakukaribisha katika mkutano huu. Yamkini unaposikia sauti hii, naomba usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Haijalishi uko jikoni unapika, haijalishi uko mahali popote, sauti hii unaisikia ni sauti ya pendo la Mungu ambalo Mungu alikupenda zaidi katika maisha yako. Na ni kwa nini alikupenda mpaka jioni njema ya leo ameweza kunipa kibali kuweza kusimama katika mji huu wa Mnadani ili kuzileta habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Leo ni siku yetu wanawake. Tunajua ya kwamba wanawake Mungu alitupenda, na tunajua kabisa wanawake Mungu alitupendelea, alitufanya kwamba sisi ni wa thamani. Tunajua ya kwamba ametupa vipaji na karama mbalimbali. Ndio maana hata siku ya leo tuko mahali hapa. Wanawake shangilia, hebu simama wanawake. Wewe mwanamke ambaye ni jeshi kubwa, naomba usimame useme haleluya, maana Mungu anakuthamini. Ninaungana na wewe mwanamke ambaye uko nyumbani ya kwamba Yesu anakupenda. Ninaungana na wewe binti nyumbani, ninajua ya kwamba Mungu anakupenda. Jioni njema ya leo, karibisha moyo wako kwa Yesu, karibisha masikio yako kwa Yesu, na Yesu atakwenda kufanya jambo jipya la tofauti katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kusoma ujumbe wa mwanamke mwenzetu. Kuna watu wengine wanasema ya kwamba wanaoweza kuhubiri ni wanaume tu, lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu alipowapenda watu wote hakuangalia wanaume, aliangalia pamoja na wanawake. Hata katika Biblia hii wako wanawake wenzetu ambao walikwisha kututangulia kutangaza ufalme wa Mungu. Walipokutana na Yesu wakaamua kuyatoa maisha yao, wakamfuata Yesu, wakasema, Yesu tunakufuata, tunazipeleka habari njema za ufalme wako mabondeni na milimani. Wakaenda kwa ajili ya kupeleka ufalme wa Mungu aliye hai. Haleluya!
Amina.
Nitasimama katika pendo la Kristo aliye hai. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu naomba tuende tukasome zile habari za yule mwanamke Msamaria.
Amen.
Naomba tuende tukasome Yohana 4. Yohana 4. Naomba msomaji aweze kunisaidia kusoma hapo haraka haraka, kwa sababu ndipo nitakaposimamia katika ujumbe wangu ya kwamba Yesu hashindwi na jambo lolote. Wakati mwingine wanadamu tunapotazamana huwa tunakinahiana. Unapomwona mtu unamuona kabisa kwamba yeye hafai, unamwona kabisa kwamba haiwezekani kubadilika. Lakini siku ya leo utakaposoma ujumbe huu utakwenda kujua kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana na kila jambo linawezekana. Haijalishi ulikuwa na tabia gani, haijalishi ulikuwa na matendo gani, haijalishi ulikuwa uko vipi, haijalishi shetani alikubeba vipi, lakini Yesu atakubeba kivingine. Yesu atakupakata kivingine. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma Yohana 4.
Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana,
Ndio.
anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umepata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanaye pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji ikibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Mstari wa 16. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba napoteza sasa.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nilikuwa nikisoma habari hizo kidogo kwa urefu? Nataka nikuambie ya kwamba Yesu hashindwi na jambo lolote. Wakati mwingine unaweza ukamwona mtu yuko katika viwango vya dhambi, ukaona kwamba ni kitu ambacho kimeshindikana, hakiwezekani tena, lakini yuko Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume. Tunamwona huyu mwanamke Msamaria, yeye alikuwa ni mwanamke kahaba, alikuwa hapitwi na kila mwanaume katika mji wa Samaria. Ina maana hata katika ukahaba wake ni mwanamke alikuwa ananuka, yani hatamaniki, kila anayemuona anamtema.
Yesu anaona kwamba hey, tayari najua Yesu mzuri Bwana. Haleluya.
Amen.
Akasema nimepata handsome boy. Yesu akamtazama kilichojaa moyoni mwake. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, naomba unipe maji. Akili yake yote anajua ni yale maji anayoyateka mahali pale. Haleluya.
Amen.
Akasema kweli kwamba sisi hatuchangamani, maana utaratibu wetu, wewe una kitu cha kutekea mpaka nikupe maji, maana hatuchangamani sisi na Wayahudi. Imekuwaje leo mimi nikupe maji? Lakini usifikiri wakati anaongea tayari ile kiu ilikuwepo. Inawezekana alikuwa anakonyeza konyeza, inawezekana alikuwa anajipeleka peleka. Nataka nikuambie ya kwamba Yesu hashindwi, maana tayari yeye alikwisha kubali kutoka katika kiti cha enzi cha baba yake kwa ajili ya hiyo kiu uliyokuwa nayo, hiyo ni kiu. Yule mwanamke Msamaria, yeye alikuwa na kiu, alitegemea maji yale aliyoyachota yatamaliza kiu yake, kiu ya ukahaba, ya kuchukua waume za watu. Wanawake wengine hawana raha na waume zao, oh, wanalia, wanateseka. Mwanamke yule akipita, tayari mwanamke amekamatwa. Oh, mwanamke mwenzake anapata shida kwa ajili ya mwanamke yule. Habari zikatapakaa Samaria yote ya kwamba mwanamke yule ni mwanamke kahaba, mwanamke asiyefaa, anatumia mbinu za kila namna kuharibu ndoa za watu, anatumia mbinu za kila namna kuharibu nyumba za watu. Nataka nikuambie wewe unaharibu ndoa za watu, jioni njema ya leo, hiyo ni kiu, hiyo ni kiu. Yuko Yesu aliyekubali kuiondoa kiu yako. Kiu hiyo haitaondolewa na maji ya kawaida, itaondolewa na jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndio itakayoondoa kiu yako. Ukikubali kuyatoa maisha yako kwa Yesu, Yesu atakubeba, ataondoa kilichodhulumu maisha yako, ataondoa kilichodhulumu maisha yako. Nafsi yako itakuwa salama, na wewe utakuwa ni mwanamke mzuri, heshima yako itarudi. Waliokuwa wakikucheka, waliokuwa wakikudharau, oh, watapiga saluti, maana Yesu amepita kwako, ameondoa kiu yako. Wanashangilia, maana Yesu anaweza mambo yote.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Akasema, mimi siwezi kukupa maji. Akaambia akamlete mume wako. Akasema sina mume. Akasema umesema vyema, una wanaume wangapi? Watano. Na huyo aliyekuwa na sio wa kwako. Si kazi hiyo, ni shughuli pevu. Sikiliza nikwambie, wewe baba, jioni njema ya leo, usiyetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, utakutana na makahaba huko, utakutana na makahaba wapo tayari kuharibu ndoa yako. Lakini jioni ya leo ukikubali kuyatoa maisha yako, uko ulinzi wa kupita kawaida. Oh, hata kahaba akikuona atakukimbia mwenyewe, maana atakutana na hofu ya Mungu, atakutana tayari na sumaku ya Roho Mtakatifu tayari inamnasa, hawezi kukusogelea. Oh, Yesu ni sumaku, akiingia ndani ya maisha yako
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, bariki. Uzinzi, uasherati ni kiu. Kuna wakina mama wanachukua mpaka vijana wadogo, wanawachukua wanafanya ni waume zao. Kijana anayemwita mama unamchukua wewe unamweka nyumbani kwako sababu mume wangu. Hivi nataka nikuulize swali, wewe mwanamke unayechukua kijana kama mtoto wako, nataka nikuulize, je, anakuamkia shikamoo? Ukikosea anakuambia mume wangu nisamehe. Hiyo kama sio roho ya kuzimu. Baba mkubwa kabisa anaitwa babu, anachukua binti mdogo, anasema tuko kwenye utandawazi. Nani kakwambia ni utandawazi? Hiyo ni kiu. Nataka nikuambie, umeacha mke wako mzuri nyumbani, unachukua vidosho wa mjini, wanatesa ndoa yako, wanatesa maisha yako. Nataka nikwambie, Yesu hajanitoa Tanga kwa hasara, amenileta kwa faida katika Boko Mnadani, ya kwamba ndoa yako sasa inakwenda kutengenezwa.
Amina.
Kutesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tumshangilie Mungu.
Amina, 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 amina.
Natamani kuona wanawake wenye ushindi. Natamani kuona wanawake waliojaa Roho Mtakatifu wakisimama wakishangilia ya kwamba Yesu yu hai. Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina. Amen.
Ziko kiu za aina nyingi. Mtu amegombana na mke wake nyumbani, asema naenda kilabuni nikapoteze mawazo. Aliyekwambia kwamba kilabuni kunapoteza mawazo ni nani? Ah, ninaondoa kiu. Kiu kwenye mabanda, kwenye kuondoa kiu unakwenda kutenda dhambi mara mbili. Ulevi ni dhambi, na kule kule unakutana na kahaba. Ah, baby, baby, mke wako tangu umemwoa humwiti baby, lakini ukifika baa unamwita baby. Nataka nikwambie hiyo ni kiu. Mwanamke Msamaria akasema kweli, akasema wewe hakika ni nabii na umesema kweli, wote hao si waume zangu. Yesu, naomba unipe maji ninywe ili kiu yangu ishe. Mwanamke yule akapiga magoti akasalenda mbele za Bwana. Haikujalisha alikuwa anachekwa kiasi gani, anadharauliwa kiasi gani. Akamwambia Yesu, natamani maji ya uzima, sina haja na maji haya tena ya kisima cha baba yangu Yakobo. Akatupa mtungi ule, akamtamani Yesu. Yesu akaingia kwake akapata uzima. Alipotupa mtungi ule akakimbia mbio akaenda Samaria, akawaambia jamani, njoni, njoni mtazame aliyeniambia mama yangu yote, yuko Yesu Mnazareti. Aliyeniambia mama yangu yuko Yesu Mnazareti, aliondoa kiu ya ukahaba. Oh, sasa nimekuwa mtoto mzuri, nimekuwa binti mzuri. Jamani, muamini ya kwamba nimekutana na mwanaume aliyeniosha kwa damu yake, amenipa maji ya uzima, na sasa hivi sio kahaba tena, ninamtangaza Yesu aliye hai.
Amen.
Mwanamke akatangaza Injili. Ni mwanamke wa kwanza alitangaza Injili. Samaria ikamjua Mungu, watu wakaokoka, watu wakamkubali Mungu kwa sababu ya mwanamke kahaba ambaye alikuwa hatamaniki, ambaye alikuwa hakubaliki, lakini akapiga saluti.
Amen. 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 Amen.
Oh, hakika Mungu akaingia Samaria, Samaria ikakombolewa, ndoa zikakombolewa. Oh, haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakazi wa Boko, makahaba wanakwenda mpaka kwa waganga kienyeji kuharibu ndoa yako. Wewe fanya survey tu huko, utakuta kwa waganga kienyeji wanawake ndio walipanga foleni, wote wanaume wengi.
Wanatafuta raha za mbele. Akukamatie tu mume wa mke nani, akamatie mume wa mtu. Akwambia yule baba yule nimemwona akangonga pesa nyingi yule, kwa mimi namtaka anitunze, ni wako. Elewa ya kwamba ukiwa na kahaba umekamata ufahamu wako. Leo ninadili na kiu, ninadili na kiu. Ufahamu wako unakamatwa, unaona ya kwamba ni kitu cha kawaida tu, lakini nataka nikuambie, ndio maana ukienda kwenye Yohana 3:16, Yesu Mungu akasema akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Pendo la Mungu likaja kwetu, anasema kwamba yeyote atakayelikubali pendo hili ameshapata uzima wa milele, na hata ile kwa ikikusumbua, oh, inaondoka, oh, inaisha, maisha yako yanakuwa salama. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko baba mmoja alikuwa na kahaba mmoja. Yule kahaba, nataka nikwambie, wale wako huishi Tanga. Tanga kamata wewe ushavunja ndoa yako, maana wanajua mahaba kweli.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanayajua mahaba kweli, kukamata waume za watu, sio wanaofanya surprise surprise tu. Nataka nikueleze, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Baba yule akaenda kwa mganga wa kienyeji, mama yule akaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema mimi nataka, nimempata mwanaume, huyu mwanaume amekuwa ni bosi, nataka anijengee nyumba, nataka afanye hivi. Haya, ana mke? Asema yeye ana mke na watoto wake. Kwa hiyo unataka nini? Nataka mimi nimdhibiti. Mganga akamwambia haina shida, weka niletee unacholeta. Anakulaga huko kwako? Yeye anakulaga, akija mimi nampikia. Unaacha chakula cha mke wako nyumbani, hata kama kachemsha, kula.
Amina.
Akaenda kwa kahaba kule, kakaangiziwa, kumbe katiliwa madawa. Mganga naye akatoa madawa yasiyofaa. Tayari baba yule amebadilika, limekuwa zezeta sasa pale ndani, halitoki kazini, haendi. Mwanamke tayari kwa mzigo kwake, haendi. Wewe bwana, mbona utoke hapa? Asema sijisikii kutoka, nataka nikae hapa hapa. Mama akienda jikoni, kahaba akienda jikoni naye yupo, akitaka kwenda huku naye yupo. Ibidi sasa kahaba kazi yake ni akitoka anamfungia ndani, anakwenda kwa mwanaume mwingine. Baba katelekeza ndoa yake. Matokeo yake inakuja kutokea yule baba ni zezeta kabisa, familia kule inateseka, amepoteza kazi, maana hata kazini haendi. Nataka niseme ya kwamba hakuna njia mbadala itakayoweza kumaliza kiu yako, ni jina la Yesu peke yake.
Amina.
Yeye peke yake ndiye aliyesema ninakwenda kuwakomboa wanadamu na dhambi zao.
Amina. Amina. Amen.
Akaja kwa fedheha, akazibeba aibu zako, akapita katika mateso ya msalaba, damu na maji ikamwagika. Nataka nikuambie, faida ya damu ni kukusamehe dhambi zako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na yale maji ni kupata uzima wako wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Palipo na magonjwa na laana zote zinatoka kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama kulikuwa na uchawi, hata kama kahaba alikuwekea madawa ya namna gani, ukija kwa Yesu ukipiga goti, tayari vinayeyushwa, tayari Yesu anachukua Lazima tuseme kweli ya kwamba adui wako wewe ni Ibilisi, ndiye anayetesa maisha yako, anakamata ufahamu wako, anautumikisha. Akisha ukamata wewe unapelekeshwa tu, unakuwa ni kama remote. Ina maana kila unachoambiwa wewe huelewi, unaenda tu. Wakati mwingine mke wako anakuwa sasa tayari amekuwa ni kama punda. Oh, akiingia kidogo akisema unamwona kama jalala, unampiga kwa sababu tayari kahaba ameshakamata ufahamu wako. Lakini nataka nikwambie, oh, jioni njema ya leo, salimisha maisha yako. Wakazi wa ambako Yesu anawapenda. Oh, haijalishi hata kama maisha yako yameharibika kiasi gani, hiyo sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kukubali tu. Kwa Yesu hakuna gharama, kwa Yesu hakuna kutoa pesa, ni kutoa moyo wako tu ya kwamba hapo nilipofanya. Yule mwanamke Msamaria akasema inatosha, nilivyoiba waume za watu panatosha, nilivyofanya maovu yanatosha. Sasa ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kumwambia Yesu, oh, mimi niko tayari. Hakika aliposema kweli, maisha yake yakawa salama. Oh, nataka nikuambie kuna nyingi wakati mwingine magonjwa yanakutesa ndani ya maisha yako. Tukienda kumwangalia yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, ile Marko 5. Nataka nikwambie pumzi hiyo sio ya kwako. Wakati na saa yote nitaweza kukuuliza swali, pumzi hiyo ikiondoka wewe unajua inakwenda wapi? Ni yeye mwenyewe anachukua pumzi, ako yuko tayari kuiweka salama au kutokuweka salama. Kama ataiweka salama ni baada ya kujenga uhusiano wewe na yeye. Kama hujajenga uhusiano wewe na yeye, yeye hana hasara, anapeleka kwenye ziwa la moto huko. Lakini nataka nikuambie, iko nafasi jioni njema ya leo, hebu kabidhi maisha yako kwa Yesu, yatoe maisha yako kwa Yesu. Hivi nakuuliza ndugu yangu, kuna raha gani katika ulimwengu huu? Wewe unatembea bila Yesu, una raha gani? Huko kumejaa maukimwi kibao, wewe unabeba maukimwi hata bila gharama yoyote. Hebu njoo kwa Yesu tu, ndio kwenye usalama. Oh, nataka nikwambie, toka huko, Yesu anakupenda. Wewe mwanamke unayekwenda kwa waganga, Yesu ni mganga wa waganga. Ukija kwa Yesu ukiachilia ndoa yako, aliyebeba ndoa yako ataiachilia tu, atake asitake, leo atangua kwa sababu amedhulumu ndoa yako. Tutaweka, tutalipua kwa damu ya Yesu, tutaponda kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu utashuka na ndoa yako itakuwa salama, na wewe utakuwa salama. Haleluya, haleluya!
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke Msamaria alisababisha watu wengi kumjua Mungu.
Amen.
Na wewe nikuulize swali, utasababisha watu wangapi kumjua Mungu endapo kama utaendelea kuishi katika maisha ya dhambi? Mwanamke huyu alipokubali kubadilisha maisha yake, akaona atengeneze faida kwa Mungu. Na wewe ndugu yangu, nataka nikuambie, hakuna muda mwingine tena. Nataka nikushuhudia ushuhuda wa kweli. Yuko kaka yangu mmoja kule Tanga. Yule kaka alikuwa akisafiri na kaka yake ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nikasikia sauti ikaniambia kwamba atengeneze maisha yake wakati anasafiri kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Lakini alikataa kutengeneza maisha yake. Bado Mungu alisema naye katika mara tatu. Sauti inaendelea kuhimiza. Matokeo yake akasema, mimi nitakaporudi nitatengeneza maisha yangu. Wamekwenda, walipofika Kabuku, gari ina overtake ikapinduka mara tatu ile gari. Aliyesalimika ni yule mchungaji pamoja na dereva wake aliokoka. Yeye alikufa na shingo ikakatika, mwili ukawa kwake na shingo ikawa kwake. Nataka nikuambie kwamba Mungu anapozungumza na maisha yetu, anajua kabisa ya kwamba wewe hujui siku zako na saa, lakini yeye ndiye anayejua. Mambo ya Mungu ni mambo ambayo hayachunguziki, lakini anapotutuma kwamba tutengeneze maisha yetu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Hujui kesho yako iko vipi. Tengeneza
Amina.
Naomba tusimame, naomba tusimame.
Amen.
Ni wakati wa Mungu. Ni wakati wa Mungu. Ni wakati wa Mungu. Ni wakati wa Mungu kufanya kazi na wale ambao wamesikia sauti hii. Makutano, hata wale walioko mbali, tunawakaribisha kwa upendo mkuu. Mmethamini uwepo wenu kwa sababu mmeshirikiana na sisi katika mkutano huu. Hebu njoo uzichote baraka za Bwana, usiziache hizi baraka. Hebu naomba karibu, sogea tu.
Hallelujah.
Na kuomba kwa dakika chache, naomba usogee. Baba yangu, naomba usogee, hata kama uko mbali huko, sogea, maana Yesu anakupenda. Sisi wote tulikuwa na maisha yasiyofaa, maisha yasiyotamanika, lakini tukaona ya kwamba Yesu ni mwenye rehema. Anasema yeye ni mwenye kurarua na ni mwenye kuponya. Leo anakuita kwa upendo mkuu. Haijalishi umechoka, umekata tamaa, haijalishi una jambo gumu la kiasi gani, leo linakwenda kuisha. Mwanamke yule akasema ya kwamba nina kiu na Yesu. Hakushawishiwa na mtu, alijisikia kutoka ndani. Akasema hakika nikisikia Yesu anapita, nitakachokifanya ni kwenda kugusa pindo lake, na nikiligusa mimi nitakuwa ugonjwa wangu umekwisha. Mama yule alikuwa na msiba, ule ulikuwa ni msiba, na kweli Yesu hakika alipokwenda kuligusa, wako waliokuwa wakimzuia. Inawezekana hata ninazungumza hapa, sauti unaposikia kwako, yuko anayekushawishi kukuambia huo ni uongo, lakini elewa ya kwamba hiyo ni punzi, hiyo ni punzi inayomdanganya. Mwanamke yule hakutaka kushawishiwa, hakutaka kudanganyika. Aliweka nadhiri ya kwamba naenda kuligusa pindo, na nikifika tu mimi ugonjwa wangu umepona. Kweli hakika alipogusa, wako wengi waliomzongazonga Yesu mahali pale, lakini wala Yesu hakuwaona. Ila mwanamke yule alipogusa lile vazi, Yesu akasema yuko aliyegusa vazi langu, naona nguvu zinanishia. Tamani kuligusa vazi la Yesu, tamani kumgusa Yesu. Anasema hakuna lisilowezekana kwake, hakuna jambo gumu linalomshinda. Haijalishi umechoka, umekata tamaa kwa viwango gani. Oh, Yesu anasema yeye anakwenda kumaliza msiba wako. Haleluya. Naomba viongozi wa sifa tuendelee kumwabudu Mungu.
Niguse tena, ninaomba Baba,
Wakati tunapoendelea kuabudu, hebu endelea kuisikia sauti hii. Bado iko nafasi ya kusogea, maana yeye ni mwenye kurarua na ni mwenye kuponya. Anasema njooni kwangu, haijalishi dhambi zako kuwa ni nyekundu, amesema atazibadilisha kuwa nyeupe kama theluji. Maisha yako yatakuwa ni mapya. Hebu karibu dada yangu, bado nafasi ipo. Karibu uje uzichote.
Mikono yetu juu tukiwa tumefumba macho. Na hata wewe ulioko huko mbali ambaye nimekuona umesimama, ninajua bado Mungu anakupenda tu. Mahali popote ulipo, unaposikia sauti hii, nyosha mikono yako juu, ukijua ya kwamba ni sauti ya Mungu imekuja kwako. Usizuie moyo wako katika lile ambalo unajisikia. Liko jambo ambalo Mungu anataka kulitengeneza ndani ya maisha yako. Tukiwa tumenyosha mikono yetu juu, basi nitamwomba askofu aweze kufanya maombi pamoja nasi jioni njema ya hii ya leo, ili baraka za Mungu zikaweze kumwagika mahali hapa. Waliochoka, waliokata tamaa, basi Mungu akagange maisha yao upya.
Wakati umenyosha mkono wako, sema maneno haya: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Ee Yesu, jioni ya leo nimetambua ya kwamba wewe ni Bwana, unayajua maisha yangu, hakuna siri ninayoweza kukuficha. Maisha yangu ni wazi mbele zako Yesu. Ndivyo ulivyomwambia mwanamke Msamaria pale katika kisima cha Yakobo. Ninajua Yesu unayafahamu maisha yangu, machozi yangu, kilio changu, matatizo yangu, shida zangu, magonjwa yangu. Ee Yesu, jioni hii ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba nipe maji, maji ya uzima. Ninaomba nipe maji, maji yatakayokata kiu katika maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuja kwako, ninaomba Bwana unisamehe, samehe maisha yangu, samehe dhambi zangu. Baba Mungu, kwa damu ya Yesu futa jina langu katika kitabu cha mauti.